Na viongozi wa chama cha walimu nchini KNUT kutoka eneo la Nyanza wamekutana jijini Mombasa kujadili masuala yanayohusu ustawi wa walimu na kuimarisha ushirikiano na serikali. Katibu wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omollo aliongoza kikao hicho ambacho kiliwaleta pamoja viongozi wa KNUT kutoka kaunti 6 za Nyanza. Omollo alisema serikali imeajiri walimu 76,000 katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, huku walimu 24,000 zaidi wakitarajiwa kuajiriwa kufikia Januari mwakani. Pia alitaja ujenzi wa madarasa 23,000 na mpango wa serikali wa kutenga 20% ya nyumba za bei nafuu kwa manufaa ya walimu.
Kuria East Branch. Asanteni sana. Homa Bay Branch. Thank you. Asanteni. President Nyanza. Thank you. Lucy Machu.
We have discussed issues to do with the recruitment that is being spearheaded by TSC, and the KNUT leadership, first of all, appreciates the number of teachers that His Excellency the President has hired over the last 3 years, a total of 76,000 teachers, with an additional 24,000 by January next year. So apart from just appreciating, is also the issue of affirmative action for those who have been behind or left behind for a very long time.
I want to believe, by and large, the PS being the eye to the president, just like other PSs, PS education, PS environment, and so on and so forth. For today, PS Omollo was the chief guest for Nyanza region. I'm sure most of these issues, as a follow-up, shall be addressed by the president.
Ufuo wa pwani na fukwe za bahari kwa muda zimekuwa ziki